Mchana wote ujua kali miogo. Yaani we kila muda unakula tu, kila tunapokuona we unakula tu. Utafikiri umebeba minyoo.
Ni kwa sababu sipendi kula mama, na daktari alinishauri niwe nakula karibu karibu, ndio maana. Na hata hivyo nilikuwa najisikia na hamu ya kula miogo anti.
Ule karibu karibu umekuwa kiwavi wewe. Basi kwa taarifa yako kama ulikuwa hujui. Yaani unavyozidi kula na huyo mtoto unamkuza huko tumboni. Na mtoto akishakuwa mkubwa huwezi kuzaa kawaida. Kisu kitakuhusu. Utaenda kufanya operesheni, shauri yako. Hivi utakavozaa kwa operesheni.
Mama, Zee anaenda wapi?
Usipende kufuatilia mambo yasiyokuhusu. Fanya ya kwako.
Ndiyo, tumefanya kazi nzuri sana madam. Na hata sisi wenyewe kuna muda mpaka tulisema hii ni hatari.
Sawa, nitawaamini. Namba yako sinapokea?
Mm.
Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda. Ilianza kama utani hivi.
Nilikutana na Dolini miaka 7 iliyopita. Alikuwa anafanya kazi ya duka maeneo karibu nilipokuwa naishi. Nilitokea kumpenda sana. Alikuwa ni mpole na mstaarabu. Na hapo ndipo nilipoona kwamba huyu ni mwanamke wa ndoto zangu. Nilimwambia jinsi ninavyojisikia juu yake, na yeye akasema ananipenda pia. Na ndipo tulipoingia kwenye mahusiano. Baada ya mwezi mmoja ya mimi naye kuwa kwenye mahusiano, alisema mwenye duka anamnyanyasa sana, hivyo hakutaka kuendelea kufanya kazi tena pale. Nikamwambia basi sawa, njoo tuishi nyumbani kwangu sote. Na hapo ndipo Dolini alipohamia nyumbani kwangu na tukaanza kuishi pamoja. Nilimpenda sana yule mwanamke na nilimpatia kila kitu alichokuwa anakitaka, kwa sababu kwa kipindi kile nilikuwa na uwezo wa kumpatia kile alichokuwa anakihitaji. Kila kitu kilikuwa sawa tu mpaka pale nilipompatia ujauzito wa Clara. Na hapo ndipo nilipoanza kumjua Dolini halisi na sio yule wa kipindi chote alichokuwa ananiigizia. Unasemaje? Sijakuelewa. Unamaanisha nini Dolini?
Ni kipi ambacho hujakielewa hapo Jack? Nimekwambia siko tayari kuzaa, naenda kutoa hii mimba.
Kwa nini ukatoe mimba? Sio kwamba hatuwezi kumlea Dolini.
Kama unataka kulea ni wewe. Mimi siko tayari kabisa kulea. Yaani nikae, nianze kubembeleza mtoto muda wote ngwe ngwe ngwe, nianze kunuka shombo ya maziwa. Huo muda mimi sina.
Dolini mpenzi wangu, nisikilize. Najua inakuia ugumu kwa sababu ni mara yako ya kwanza, eh? Lakini hakuna aliyezaliwa anajua haya mambo. Mimi na imani tutajifunza huko mbele ya safari. Na kama tukishirikiana kwa pamoja, basi tutakuwa wazazi bora sana.
Jack, hivi unajielewa kweli wewe? Nimeshakwambia sitaki kuzaa. Tena haswa kuzaa na mwanaume kama wewe. Hapo umenielewa sasa?
Unamaanisha nini kwa mwanaume kama mimi? Eh? Kwamba mimi sina hazi ya kuzaa na wewe Doreen? Mimi nadhani hizi taarifa za ujauzito zitakuwa zimekuchanganya sana. Embu kaa chini utafakari. Huyu mtoto anayekuja ni wazi anaenda kuwa baraka kwetu sisi sote. Eh? Embu kaa chini tafakari hilo Doreen. Sawa?
Si nilikwambia jana?
Jana uliniambia kwamba kuhusu nini?
Jack, kwa umejifanya umesahau. Nilikwambia naenda kutoa hii mimba. Sitaki kuzaa. Kwa hiyo nipo naelekea hospitalini. Nimeweka appointment na dokta.
Sikumbuki kama mimi na wewe tulikubaliana ukaitoa hiyo mimba.
Nikubaliane na wewe? Kwani ni wewe ndo ulobeba hii mimba? Si ni mimi ndo nimebeba mimba? Sasa mimi nilobeba ndo nimesema naenda kuitoa. Na wewe ni nani mpaka unipangie?
Doreen. Hem, nisikilize wewe Doreen, sawa? Mimi ni baba wa huyo mtoto. Nina haki ya kujua, sawa? Na hauwezi kutoa hiyo mimba mpaka mimi nilizie. Umenielewa?
Utaona.
Nisikilize. Endapo utatoa hiyo miguu yako hapo nje, ukatoka kwenye kizingiti cha mlango wangu, mimi na wewe tutakuwa tumeishia hapa, kwa sababu kinachotuconnect mimi na wewe ni huyo mtoto. Sawa eh? Hiyo ndio itakuwa talaka yako. Usije ukasubutu kukanyaga tena ndani kwangu. Unanielewa? Usisubutu tena kurudi hapa.
Unasemaje Jack?
Nadhani umenielewa vizuri kabisa Doreen. Sawa eh? Huyo mtoto uliyembeba hapo tumboni mwako ndo anayeniunganisha mimi na wewe, na ndio life permit ya kuendelea kukaa mimi na wewe pamoja. Kwa hiyo ukithubutu kumtoa, mimi na wewe ndo tumeishia hapa. Hakuna chochote kitakachoendelea baina yetu.
Nitakufanya ujutie. Jack, nitakufanya ujutie kwa uamuzi wako.
Nilitumia mabavu makubwa sana kumdhibiti ili asitoe mimba. Nilifanikiwa, ila kwa malipo makubwa sana. Kwa kipindi cha miezi 9 alinitesa sana na kunifanya nipitie jehanamu ndogo. Kwa mambo alikuwa ananifanyia, ilikuwa ni timbwili humu ndani. Mara avunje TV, mara avunje meza. Kila siku inapozidi kukucha, alikuwa ananiongezea vituko tu. Nikitoka, nikirudi, nakuta ni majanga mengine tu. Kila siku anazua jipya. Lakini nilimvumilia nikiamini kwamba itakuwa ni mimba tu inamsumbua. Ila haya, wala hata haikuwa hivyo. Tazama ni namna gani nilivyokuwa najidanganya. Na alipojifungua hakutaka hata kumgusa mtoto wala kumnyonyesha kabisa. Doreen aliniambia kwamba si nilitaka anizalie, sasa ameshazaa mtoto huyu hapa. Suzi, kwa kipindi chote hicho Clara mwanangu amekuwa kwa kutumia maziwa ya kopo.
Utadhani mama yake mzazi amefariki. Alikuwepo Dolini, alikuwepo. Kwa kuwa kuhitaji kumgusa mwanangu, ilinibidi mimi kama baba niajiri mfanyakazi ili niweze kumpatia uhuru wake. Saa 7 hii Dolini, saa 7 hii. Upo wapi?
Unanyanyasa na hicho kipikipiki chako nyenyewe kama mkweche. Nitanunua tu gari langu. Mbwa mwenye mkia wake mbele.
Dolini.
Oho. Mbwa mwingine huyo ana mkia na macho kama komba.
Ni nini maana ya hiki Dolini? Kurudi nyumbani kwangu usiku aliyakuwa umelewa.
Wewe na kuhusu nini? We bwege nini? Ulitaka nikuzalie mtoto, tayari nimeshakuzalia. Leo hicho kiumbwa chako mimi niache nile maisha. Usinisumbue.
Nisikilize wewe, nisikilize. Hii tabia nyumbani kwangu haitakubalika hata kidogo. Sihitaji kukuona umelewa tena. Unanielewa wewe?
Wewe kama nani mpaka unipangie mimi masharti? Mimi Dolini, wewe kama nani? Ha? Mwanamume mwenyewe chefu. Yaani nilikubali kuwa na wewe kwa sababu ya visenti vyako. Na sasa unatanua mabavu, unaanza kujiona mwanaume kweli. We nawe. Wewe ni mwanaume? Hebu toka huko nje ukakutane na wanaume wenzio. Mbwa wewe. Tuone kama hujachimba shimo ujifiche. Huna hadhi ya kuwa na mimi. Mbwa kasoro mkia wewe. Na sitaki kukuona chumbani. Kalale kokote kule unakojua. Mi sijali. Nisikuone chumbani. Mbwa wewe.
Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi.
Doreen, unawezaje kunifanyia hivi Doreen? Ndani kwangu, chumbani kwangu, unaingiza mwanaume mwingine?
Jackie bwana, yaani umenishtua. Makelele yote ya nini?
Wewe mwanangu, leo nakuua humu ndani. Doreen, unawezaje kunifanyia kitu kama hiki? Eh?
Kama unataka nisifanye hivyo, basi fanya kazi yako vizuri kitandani na sio kunipakapaka shombo tu.
Na kwa kuwa nilimpenda sana, basi niligeuka kuwa mwanaume bwege tu mbele yake. Kila alipokuwa akiniumiza, mimi nilikuwa nikitafuta sababu za kumweka karibu yangu tu wakati wote. Na sababu yangu kubwa kabisa ilikuwa ni mtoto, nikitumaini kwamba ipo siku atabadilika. Nilimuonyesha mapenzi yote, nikampa kila kitu, lakini hakikuwa kitu kwake. Na kwa kuwa Doreen alikuwa ni mfujaji mzuri sana wa pesa, na hiyo ndio ilikuwa hulka yake na hicho kitu ambacho alichokuwa anakipenda kutoka kwangu, basi alitumia pesa kwa matumizi mabaya sana, na ndipo nilipoanza kufilisika na nikapoteza thamani yangu kabisa kama mwanaume kwake.
Nimekwambia nataka hiyo hela. Nina kazi nayo.
Doreen, hebu kuwa mwelewa basi kidogo mke wangu. Eh? Nimekwambia sina hiyo pesa. Nipatie walau siku mbili tu, siku mbili nikiipata mimi nakupatia. Tafadhali sana nakuomba.
Yaani wewe mwanaume ni bure, bure, bure kila kitu. Yaani hasara tu. Sio hata nilikuwa naangalia wapi maskini ya Mungu mpaka nikaingia kwenye mahusiano na wewe.
Action. Doreen, unafanya nini hiki?
Kwa hata macho huna. Ninaondoka.
No, subiri Doreen. Unamaanisha nini kusema unaondoka?
Nimechoka kukaa na mwanaume mjinga na mshamba kama wewe. Kilichokuwa kinaniweka hapa ni pesa zako. Sasa hivi zimeisha. Kwa hiyo naondoka, naenda kuishi maisha yangu.
Nimekuomba unipatie siku mbili tu, nitakupatia hiyo pesa. Tafadhali naomba nielewe, usiondoke.
Ulipo hapo nanuka madeni. Sasa kwa nini niendelee kujitesa? Jack, mimi na wewe hatukupangiwa kuwa pamoja. Ninaondoka. Jack, Clara ni zawadi yako. Nimekuachia, baki nayo. Mzigo huu niende wapi nao mimi?
Hapana bana Doreen, please tafadhali usifanye hivyo mke wangu, nakuomba. Usiondoke tafadhali.
Niache. Usinishike.
Doreen, please. Usifanye hivyo mama, usiondoke.
Jack, naomba niachie.
Doreen. Nilikuwa mjinga wa mapenzi sana. Nilimpenda Doreen nikafa nikaoza. Nikawa sioni chochote, sioni kila kitu, sioni. Nilimpenda kutoka moyoni. Na alivyoondoka kwenye maisha yangu nilihisi nitakufa. Kwa maana maumivu alioniachia Doreen sio ya moyo tu, mpaka mwilini kwangu. Ila mwanangu Clara ndo aliyenibadilishia hatima yangu mbovu kichwani kwangu. Nilikuwa nafilisika, ilinibidi niuze kila kitu changu kulipa madeni, kwa maana hakuniachia chochote kile, hakuacha kitu, hakuacha. Aliuza mpaka nyumba ambayo tulikuwa tunajenga na akaondoka na pesa zote. Baada ya kujua hilo, nilitaka kujiua, nipotee kabisa kwenye uso wa dunia, maana maumivu yalikuwa ni makali sana. Ila baada ya kumfikiria mwanangu Clara, angeishije kwenye hii dunia? Angekuwa mgeni wa nani? Alivyokuwa mdogo, akataliwe na mama pamoja na baba pia. Hapana, nilibadili kila kitu kichwani kwangu.
Na ulifanya uamuzi mzuri sana. Pole sana Jack.
Nadhani unanielewa sasa kwa nini sitaki kuzungumzia mambo ya zamani.
Nakuelewa. Nakuelewa sana Jack. Tukipenda mapenzi yanatufanya tuwe kama wajinga, hasa pale tunaowapenda wanapotumia upendo wetu kama fimbo ya kutuchapia.
Doreen ni mtu ambaye ukurasa wake nilishaufunga na sihitaji kuufungua tena.
Lakini sasa amerudi tena, yaani kama hakuna kilichokuwa kimetokea, au atakuwa amejutia alichokifanya.
Angekuwa anajutia asingekufanyia hicho kitu alichokifanya. Badala yake angeshukuru kwa Mungu kwa kuwa Clara amepata mama, kitu ambacho yeye alishindwa kukifanya kabisa.
Sasa kwa nini amerudi?
Amefuata hela Suzi. Amefuata hela. Ameniona sasa hivi nimeinuka kiuchumi tena. Kwa hiyo anataka tena aje afuje pesa zangu. Ila amesahau kitu kidogo tu. Mimi sio kipofu wa mapenzi tena. Hiyo nafasi hawezi kuipata tena kamwe, kwa sababu mimi sio yule Jaki wa zamani tena. Na nitahakikisha na hapa hatomgusa mwanangu Clara wala kuharibu maisha yake kwa lolote lile na kwa gharama yoyote, na muda aliyopoteza
Oh, oh, ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah.
haukupotea.
Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi, niweke nkuweke moyoni, niweke moyoni, kuweke moyoni. Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika.